Yes, tulikuwa kwenye break na tumerudi tena, mimi na msanii mkubwa Drama Boy hapa kwenye studio zetu za BIN KTV Online, na bado tunaendelea kabisa na kipindi chetu hapa kwenye studio ya BIN KTV Online, na tumeishia pale ambapo ulikuwa unasema kwamba unaweza ukaumizwa kwenye mapenzi, na labda uliweza kuumizwa, labda ukamwona mtu ameumizwa ndo ukaandika, ama wewe mwenyewe kwanza uliumizwa?
Kuumizwa mi mwenyewe naumizwaka kwa sababu mimi ni mwanaume, unaona.
Okay.
Na kuumizwa kunatokea pale unampenda mtu, labda akupendi wewe unampenda sana.
Okay.
Sasa wewe kumwacha ule mtu ndio inakuwa shida kwa sababu unampenda.
Vizuri sana.
Unaona, yeah. Sasa ule mtu ule kipindi una akusikilizi, unaona akupi time, ya pale ndio inakuwa shida ila kuumizwa na mapenzi.
Okay.
Ndio unaona kwa hiyo kwa sababu niko na hisia naweza nikatoa kitu kizuri. Ndio nakuwa watu wengi zaidi wasanii. Kwa sababu ile hisia ile inakuwa nafanya mtu like afikirie vitu vingi na apate maneno mengi ya kuandaa kitu.
Okay.
Ndio naona acha niandike nyimbo. Ni kuko nyimbo ambayo nishawahi kuandika hivyo haijatoka. Siku ambayo ikitoka nitakwambia.
Okay, hiyo ndo ulikuwa umeumizwa kabisa.
Yeye naumizwa.
Alafu naonaga ukiposti kwenye status yako sana ya nini ya ya nani ya WhatsApp.
Ya Insta, WhatsApp.
Unaposti sana mtoto wa kike kula.
Oh.
Ndo amekuumiza ama aje?
Sasa ule ambao anapost ule ndo mtu ambaye
Amekava sasa.
ndo ananipa furaha niseme, ndo ananipa furaha. Unaona, yeah.
Okay, kutoka kwa wale ambao alikuumiza.
Yeah, ule ndo ananipa furaha, unaona.
Okay.
Unajua kwenye mapenzi kuna labda Mungu anakuambia huyu, unaona, lakini wewe unahangaika kwa mtu ambaye Mungu hajakuumba.
Okay, unaishi pale uko sahi, uko mahali sahihi kabisa.
I think so, but ni mpango wa Mungu.
Okay, you think so?
Yeah,
How come you say you think so?
I think so kwa sababu kwa wanijui, sijafanya hizo hatua kwa wanijui.
All right. Lakini mnajuana nyi wawili.
Sisi tunajuana.
Ya, kama unajua kitu makubaliano inaanza kwanza kwa watu ambao wanatongozana. Tofauti kwanza na wazazi. Kwa maana wazazi 1 kwa 10 kukataa kulingana kwamba mtoto hajamwaminisha yupi ambaye anampenda. Lakini mzazi anaweza kukataa na mtoto amependa.
Lakini mimi nasema I think so kwa sababu ndo hivyo kwa sababu ukiangalia mimi bado kijana.
Inapita hiyo.
Na mwanamke nitasema ukweli kama ataona nitasema ukweli. Kwa sababu ya mimi nitasema ukweli kwa sababu sipendi like niongee na jamii sana, unaona.
Okay.
Na mimi like kuna vitu ambavyo ya kina mapungufu ya.
Kuna mapungufu yako ya.
Mwanamke ambaye ana date naye mimi sio mtoto mdogo.
Okay.
Ni mwanamke ambaye hata wewe unaweza kumuoa, yani ashakuwa tayari hata kuolewa.
Kuolewa.
Sasa ukiangalia mimi sijakuwa ile tayari.
Lakini wewe ndo bado hujakuwa tayari. Hujakuwa tayari.
Sasa huyu mimi sijakuwa tayari, labda yeye ashakuwa tayari, hiyo ndio inaweza ikafanya like tusifanikiwe malengo yetu.
Ikasumbua kidogo ya. Okay, tusiendi sana huko kwenye mambo ya mahusiano. Twende kwanza tuzungumzie huu Njiwa. Na Njiwa nimeona video yake, kama watu wengine wataiona hapa hapa hivi tutaplay. Umetumia watu tofauti. Kwa nini ulifanya hivyo?
Njiwa haijatoka video, hiyo sio video.
Kwa hiyo umetia kama audio tu, mapicha picha.
Ni audio kwa sababu like watu wakuwa nasikia na wakuwa naona like
Gisi wanaumizwa watu nini.
yeah.
Okay, vizuri sana. Na acha kwanza tu play alafu tutakuja utuimbie sehemu ndogo ya live kabisa, watu wasikie. Hatutaweza kuplay yote kwa sababu ya copyright, hatutaki video yetu ikuwa na interview yetu.
Hiyo sio copyright.
Kweli eh?
Hiyo sio copyright.
Au claim copyright.
Naacha hivyo, naacha.
Kweli eh?
No more copyright, man.
No, I mean kwetu sisi interview yetu isije ikawa copyright.
Ikapaa copyright.
Kwa maana mimi nikiplay wimbo wako wote wananipatia interview yangu inakuwa iko copyright, na ndo kwa maana nitaplay kidogo, halafu watazamaji pia ama mtazamaji wetu utaweza kwenda kuangalia yote kwenye channel yake ambayo inaitwa Drama Boy.
Oh, man, right. Anaenda.
Baby.
Changu kilitaka kupona, nani tena atanitibu? Kidonda changu kilitaka kupona, nani tena atanitibu? Nilijua wewe ndo tiba yangu, kumbe sivyo yalivyo. Haya manyanyaso, simu tena upigi, meseji hakujibu, hakujibu. Njiwa, peleka salamu kwa ule nipo salama. Njiwa, njiwa, peleka salamu kwa ule yo nipo salama. Mapenzi ndo basi, ndo basi, kulialia ndo basi, ndo basi, kuumizwa ndo basi, ndo basi, kuteswa ndo basi, ndo basi. Ni
Za kuendelea na maswali yetu kulingana kwamba unaweza ukaenda kuplay na utasikiliza kwa muda wako pia. Tunataka tujue ambapo mambo ni mengi sana ambapo labda ukahisi kwamba njiwa peleka salamu kwa yule ha?
Nipo salama.
Eti kwamba huko salama. Ni kweli nimeupenda sana huo wimbo ambao kwa wale ambao wameumizwa ama ambao wako kwenye mapenzi ambayo haieleweki fulani hivi, yani kuna changamoto fulani fulani hivi na unamwambia mtu fulani, njiwa ni mtu, tuseme mtu ambaye
Njiwa, njiwa unaweza mtu
ya, unaona, yani unamfanya mtu kwenda kupeleka habari kwa yule ambao unampenda kwamba angalia yale yote ambayo yalitokea, asahau nini na nini, tugange ambayo yani mapya kabisa. Kweli nimependa wimbo huko, uko vizuri, biti, melody, kila kitu nimekipenda. Hongera sana.
Yeah.
Hongera kabisa, kwa maana hiyo ni jambo nzuri sana ambayo wakati mwingine sisi ambao hatujui kutunga tunaona kwamba ni rahisi tu, unaona, lakini ulitumia muda mwingi kutunga huo wimbo. Ni kipi ambacho unakipenda zaidi sana ukisikiliza huo wimbo?
Njiwa, njiwa. Napenda sana ile idea ambayo nilitumia njiwa kwa sababu njiwa siku moja nilikuwa naangalia Wasafi, ilikuwa kwenye live. Sasa kulikuwa mama hivi alikuwa anasema kama njiwa njiwa, kama njiwa pele. Unaona ile idea nikapenda.
Okay, na nilionaga kuna mwingine aliletaga njiwa kwenye kapu hivyo ukazitoa mle.
Unaona, yeah. Unaona? Yeah, sasa ila idea yule mama nikaangalia, like I told you before. Mi sina kitu ambacho like, naweza nikatunga changu but sijaona huu uwezo wa kutunga changu kwa sababu kuna watu wengi ambao wana uwezo sana kunizidia. Unaona, kwa hiyo mi
Na vitu vyote vishaimbwa, sio kwamba eti una copy wala kupaste.
yeah. So kukopi ni kutengeneza, so, ni kama vile kuna mtu ambaye alianza, so hizi gari ambayo tumeanza, alianza kidogo, kuna mwingine akaendeleza akaendeleza hivyo na hivyo hivyo na hivyo.
Akaongezea, yeah. Ni kweli, yeah.
Yeah, ndo life iko hivyo. Sasa mimi nikaona ile idea, nikaona naweza ule mama alikuwa anasema like ilikuwa different, like ni tofauti na yangu, lakini yangu na nimeimbia vingine.
Vizuri sana. Okay.
Idea ya njiwa imekuja kwa sababu njiwa ni kitu ambacho tukienda kwenye Biblia ni kitu ambacho like kilitumiwa sana na hata ukiangalia jina tu ukisikia njiwa utapenda usikie anaimbia nini huyu?
Kilitumiwa sana. Yeah.
Kwa sababu njiwa inamaanisha vitu vingi.
Okay.
Ile neno njiwa kwanza yaani njiwa ni kitu ile neno njiwa tu ni kitu ambacho nafurahi sana kwenye huu muziki.
Okay.
Yeah.
Okay, tuimbie live alafu tusikie unapitaga aje huko ukiwa live. Okay.
Yeah, mi live najua man.
Okay, tuimbie live, tusikie live.
Okay.
Kidonda changu kilitaka kupona, nani tena atanitibu? Kidonda changu kilitaka kupona, nani tena atanitibu? Nilijua wewe ndo tiba yangu, kumbe sivyo yalivyo. Haya manyanyaso, simu tena upigi, meseji aujibu, ahujibu.
Vizuri sana, naona hapo uko vizuri kabisa kwenye live, uko vizuri. Yaani hapo ukiitwa sehemu uende kuimba live, uko perfect.
Yes. Mi bro, kama una kitu live mimi naweza.
Uko perfect.
Yeah, live naweza.
Nakupa 100 juu ya 100, kwa maana mwimbaji unapomuona mwimbaji kama hajui kuimba live, basi huyo sio mwimbaji.
Mimi nakwambia bro, mi niko serious.
Yaani
Unajua chenye nafanya kabisa.
So kumekuwa na tunzo ambazo watapana mwezi wa 7 na nafikiri ulikuwa uko shule ndo maana hukukuwa pia nominate kwa hizo tunzo ambazo ziko natolewa na Da Fiesta, sijui.
Da inakuwa Da Fiesta kama ingine hayo zinakuwa mbili.
Yeah, Da Fiesta tuseme hivyo, ambazo zitatolewa hapo Iowa, nafikiri Iowa Des Moines. Na wewe kitu gani ambacho ulivyosikia tu, ni kitu gani ambacho ulianza kukiwaza kichwani kwako?
Kusikia tunzo? Tunzo kwanza mimi ndoto yangu ni kupata tunzo.
Okay.
Kwa sababu tunzo inakupa moyo, unaona, na ukiwa unawaza tunzo utakuwa unafikiria niandike kitu kizuri kwa sababu najua ule jamaa ule nani mzuri. Kwa hiyo niandike kitu kizuri, nitoe kitu kizuri kisidi cha ule jamaa ule mwenyewe unamuogopa ule, unaona.
ambacho Okay.
Ndio unaumiza kichwa, unawaza nitafanya nini. Tunzo naye inafanya inapush muziki kwenda mbele, yeah.
Na inakufanya ujulikane na watu wengi pia.
Na watu wengi.
Ndio, vizuri sana. Na walikuwa watu, I mean, category nyingi ambazo zilikuwa ziko nominate ambazo ni wafanyabiashara na pia waimbaji wa gospel nao walikuwepo, na nyinyi waimbaji wa hivyo, na pia TV zilikuwa na wa DJ ambao walifanya vizuri kwa mwaka, lakini hawakubahatika kwa maana pia ni chipukizi, lakini tumemwona Heri amebahatika kuwa nominate.
Heri, yeah.
Sasa kwa upande wako ulivyosikia Heri amekuwa nominate kwenye hizo tunzo, ni kitu gani ambacho kilikuja ndani mwako kwenye moyo wako?
Niseme mimi na Heri, Heri ni mtu ambao kwanza namshabikia sana.
Okay.
Na napenda jinsi anavyojituma.
Okay.
Ya, anajituma sana. Na mimi kuona jinsi kumuona ipo kwenye hizo tunzo ni furahi sana. Na alafu ukiangalia mimi na Heri tuna ngoma ngapi? 2 bro.
Ambazo Hazijatoka, right?
hazijatoka. Lakini zikitoka, unaona zikitoka utajua kama naongea haya. So kwa
Na wewe ni rapper na yeye ni rapper na wewe unaimba, so mlipata hizo nani aje?
Ndio maana nasema anajua kwa sababu sio rahisi unaona kuimba nyimbo, mimi naimba yeye ana rap, alafu ikamiliki. Nyimbo nyingi mimi nilikuwa naanza, unaona naanza zaidi pintikio, naanza afu na cover pale kumpintikio, yeye verse ya pili afu ndo anachana.
Okay, vizuri sana. Ni jambo nzuri sana. Na umedrop hii Njiwa, na tutegemee lini sasa kupata video ya Njiwa na pia nyimbo zingine hizo ambazo umesema ziko? Na nilikuwa nasikia utatoa album ama EP. Ni wakati gani ambapo utatoa EP? Na ulitoaga EP ukaivuta tena?
Okay, tuanze EP ambayo nilivuta au tuanze?
Tuanze kwanza na ile ambayo ulivuta.
So, EP
Na kabla hatujasemea EP, nafikiri twende kwanza tena break alafu tena tutarudi.
Okay. Wewe ndo tiba yangu, kumbe sivyo yalivyo.